Zoezi la UANDIKISHAJI daftari la kudumu la wapiga kura manispaa ya Songea limeingia dosari baada ya wananchi wa kituo cha mtaa wa Majimaji kata ya Misufini na kata ya Mfaranyaki kupigana kwenye kituo cha kuandikisha kufuatia kile kilichoelezwa kuwa mivutano ya wakala wa vyama vya siasa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Channel 10 ilitembelea kituo cha uandikishaji cha mtaa wa Majimaji kata ya Misufini na kukutana na maafisa wasimamizi wa zoezi hilo ambao wamesema chanzo cha vurugu hizo ni wanasiasa kulazimisha mambo ambayo yanapingana na utaratibu wa uandikishaji. Afisa mtendaji wa mtaa wa Misufini Josephat Mikao amesema kuwa kwa mujibu wa utaratibu wa uandikishaji, kila mwananchi ataandikisha eneo lake anakoishi, sio mahali anapofanyia kazi, jambo ambalo wanasiasa walimlazimisha afisa mtendaji awaruhusu wafanyabiashara wa soko la Manzese waandikishe kwenye kituo hicho. Alipokataa ndipo walipoanza kumpiga.
Kitendo cha kurudisha mlango, ninaamini ni wanachama fulani ni watu ambao wana itikadi ya chama fulani, sijajua ni chama gani, lakini ni watu ambao wana itikadi ya chama fulani, wakajitokeza kwa kasi, piga mlango, na baadaye wakamkamata afisa mtendaji ambaye anajitolea na kutaka kumpiga. Sasa wakati ule tunawatenganisha, tunamtoa afisa mtendaji, kumbe kulikuwa kuna ndugu wengine wako maeneo haya nao hawakupendezwa na kile kitendo, ikabidi wamvamie yule mtu ambaye alimkamata afisa mtendaji ambaye alikuwa anajitolea, naye akapigwa pia. Kwa hiyo wakapigana wao kwa wao wakati sisi tukishuhudia. Lakini sisi tulichokuwa tunaangalia zaidi ni usalama wa mazingira na jinsi gani vifaa vinaendelea kuwa salama na utaratibu unaendelea kuzingatiwa.
Wakala wa Chama cha Mapinduzi Isa Bakari maarufu Bigi amemshutumu diwani wa kata ya Misufini Salum Mfamaji kwa kile alichodai kuhamasisha vijana kufanya vurugu.
Ni kwa sababu ya mheshimiwa diwani wa kata hii, si ndivyo? Anawaambia watu kwa namna yoyote mnatakiwa kujiandikisha maeneo haya, umeelewa? Hamna kuangalia moja, kuangalia mbili, hapa mnapoishi ndipo sehemu mtapo nini kujiandikisha. Sasa kwa namna hiyo nafikiri ndio sitofahamu zikaendelea kujitokeza mara kwa mara, mara kwa mara, sitofahamu zikaendelea kujitokeza. Mwisho wa siku, kwa siku jana kama nilivyosema, kituo kifungwa muda sio mwafaka.
Diwani wa kata ya Misufini Salum Mfamaji amesema utaratibu uliopangwa unalenga kuwanyima fursa vijana ya kujiandikisha kwa madai kuwa kama watajiandikisha vijana wengi hawataichagua CCM. Hivyo wanatumia mbinu za kuwatenga ili wasijiandikishe.
Sitokubali kuona mwananchi wangu anabaguliwa. Sitokubali kuona mwananchi wangu anakosa kitambulisho. Nitakubali nife nao hawa wote kama mnavyoniona. Na hivi unaniona, nitakubali.
Alipofuata msimamizi wa zoezi hilo alikataa kuzungumzia tatizo hilo lililojitokeza kwa madai kuwa yeye sio msemaji wa manispaa. Hata hivyo, alisema chanzo cha ugomvi ni baada ya kuweka utaratibu wa wazee na wanawake wapewe kipaumbele na vijana wavute subira, ndipo vurugu zilipoanza. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.